Kama Mbosso anatoka WCB. Lakini kitu yenye nataka niwaambie, Mbosso kuchomoka WCB imekuwa na utofauti kabisa na wasanii wengi wenye wamezoea kuchomoka WCB. Wame realize fununu nduru za kuaminika yani zimekuwa like Mbosso anatoka WCB, Mbosso anatoka WCB, Mbosso anatoka WCB. But haupati kama mabloggers wanaipea kama kipaumbele. Hebu angalia kipindi nje nani alitoka WCB, Rich Mavoko. Angalia wakati nani alitoka WCB, Harmonize. Angalia wakati Rayvanny alitoka WCB. Wote wamekuwa ni watu wamekuwa wanatoka na mtindo tofauti, lakini ya Mbosso imekuwa ni kitu kingine. Lakini good news, saa hii Mbosso anachomoka WCB, na mimi nikiangalia Mbosso tu peke yake ndiye alikuwa mbaki msanii mwenye anaweza fanya poa WCB. Take it to the bank, bank very early in the morning, mkuje mnipe feedback, mnitukane, mimi nawaambia fact. Mbosso ndiye alikuwa msanii peke yake mwenye alikuwa anafanya vizuri ndani ya WCB. Zuchu hamna, Zuchu wala hamna nani. Zuchu bado yuko chini sana. Mimi naweza kwambia Zuchu bado yuko chini kwa Mbosso. Unajua Mbosso alikuwa ni mtu mwenye amebarikiwa na utunzi wa mashairi yake. Mashairi yake yani imetulia. So yeye ameamua kuchomoka WCB, na kitu chenye kinashtua bado WCB zimekatalia akaunti zake. Kama tu kawaida tu venye mna understand. Na mimi najua Mbosso akitoka WCB na akuwe na mpango mzuri, game ya industry ya Tanzania itachemka, itakuwa game nyingine kubwa sana. Yaani hata italinganisha na game yenye iko hapa Kenya. Unajua Mbosso ni mtu mwenye anaangalianga kitu chenye anakifanya na anaangalia kipindi kigani. Lakini that's fine. Yeye kuchomoka WCB fresh tu mwanangu, hata ingekuwa mimi nachomoka. So Mbosso ametake decision. Na unajua kwa nini Mbosso ameamua kuchomoka WCB? Kwa sababu sponsor mwenye ana sponsor Chino Wanaman, Chino Wanaman ndio sponsor mwenye anamsponsor nani? Mbosso bado. So yeye ametake hiyo advantage ya kumsupport pia, na ndio unaona Chino Wanaman anakuja. Na hata mimi nikilinganisha Chino Wanaman, Chino Wanaman ni msanii, yani like ni msanii tu wa juzi, lakini kuna wasanii wengine hapa Kenya wanalia wasapotiwe, but hawezi fanya venye Chino Wanaman anafanya. Wasanii wengine ni wapumbavu tu, wasanii wengine hawajui kitu chenye wanafanya. Mimi kitu chenye nawaambia, Mbosso ametake the right decision. Na wacha nikwambie, take it. Kina uvumbi kinakuja. Ukiangalia nani alipotoka, Rayvanny kidogo makali yake hapo chini. Makali yake iko kama Harmonize. Katika wasanii wenye walichomoka WCB, msanii mwenye ame back to the game na ame maintain ni Harmonize peke yake. Lakini nikisema hao wengine ukiangalia kama Rayvanny bado yuko chini, lakini ukiangalia mtu kama Harmonize, Harmonize yuko juu, na bado Harmonize atakuja kumuongelea hapa baadaye na story yake pia. Na pia huyo Rayvanny na story yake. So ukiangalia wasanii kama hao ni wasanii wenye wametoka WCB na kuna ule uwezo wa ku maintain hapo hapo tu. So one thing yenye naweza nikwambia, kuchomoka Chino Wanaman, ule sponsor mwenye anamsponsor Chino Wanaman, ngoja muone. So take it to the bank, bank very early in the morning, mtakaa mnipe feedback. Hapa hapa hapa.